Na hiyo yote kwa sababu naomba samani, naomba leo mnionee huruma jamani. Kila siku mnipikue tano tu, naomba leo mnipunguzie adhabu. Kwa hiyo mnanichokolea beti mbili kwa sababu
Ubora unashuka.
unajua hata mtoto wako mwenyewe kama umezoea kumtia makwenzi matano matano nyumbani kwako, ipo siku utakuja kumtuma hata maji, hata kama unamuita unasikia unakuta ukimuita na kukimbia ujue. Kwa hiyo nilichokifanya nimpunguzie adhabu, kwa sababu kipigo hicho nilichompiga kwamba baba, naomba tuonee huruma wanao, hata sisi wenyewe tuna wazazi pia. Sasa Yanga ina huruma, nikaona kwa nimpunguzie adhabu. Kwa hiyo nimemuomba wamba, ila sema nimempa onyo kwamba kwetu ya hata mapato ambayo ya milangoni. Kwa hiyo aliokuwa mna mwenyeji mlangoni kesho mseke mkusanya mapato, kumbe yuko sahihi kwa kukusanya mapato milangoni. Kwa hiyo kaondoka na mapato milangoni, mimi nimeondoka na pointi 3 muhimu. Atajua yeye mwenyewe, ila sasa milioni 60 ndio waga anatumia, ila zinaisha. Ila mimi ninapozidi kuwadufua namna hii Jumatatu, basi tuone nani bingwa katika msimu, kwa sababu tunazidi kupunguza tu, tunazidi kuendelea, tunazidi kuwadufua kama hawa, tunazidi kukaribia ule ubingwa wa Konde Ndeni. Hivi punde bingwa. Leo nimefanya warm up na siku ya Jumanne na warm up. Leo nimefanya na wakusanya mapato siku
Aanze kuongea na media wakati sisi tupo washereheshaji. Hatua hiyo inaanza mimi kumkaribisha, alafu mwalimu atakuja atatupa data zake, na leo ana mengi ya kutueleza. Kabla tujaenda kuanza chochote, mwalimu, kipi cha tofauti ulichokiona kwenye mchezo wa leo, mzunguko wa kwanza na mechi ya kwanza ya
Tofauti ambayo nimetuona leo ni kama mechi zingine ambazo nimekuambia. Mudathir Yahya ameonyesha yeye Bakhresa watano. Mudathir Yahya ni mfalme wa viwanja vyote. Sikiliza, muda ameonyesha ndio mchezaji ambaye tunasema namba 8 bora kwa sasa katika Afrika na duniani kwa sasa, namba 8 bora. Kwa kila mechi anafunga goli, asipofunga goli manake anaonyesha jambo la tofauti. Tulimpa amekuwa mfalme wa Bakhresa watano, lakini katika mji wa Morogoro leo.